Mimi naitwa Aden Joseph Mwakyonde, NEC kupitia mkoa wa Songwe. Ningeomba ule mradi wetu mkubwa wa Tunduma ambao kuchukua maji kutoka Ileje, tuombe tu serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iutekeleze ule mradi, kwa sababu tuliahidiwa tangu 2020 na ule mradi utahudumia maeneo mengi ya mkoa huu wa Songwe. Katika wilaya yetu ya Mbozi watanufaika na mradi huo, lakini pia wilaya ya Ileje itanufaika na huo mradi, na pia Tunduma. Tunduma kama unavyoifahamu, tupo watu wengi sana, mimi natokea pale, watu wengi na uhitaji wa maji ni mkubwa sana sana. Kwa hiyo ningeiomba serikali yako, serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iutekeleze huo mradi, au hata hapa unaweza kutuambia tumefikia wapi, imefikia wapi, ili wananchi waweze kuelewa na waweze kuona jitihada za serikali.
Umeme, lakini kosa maji huwezi kula chakula. Unaweza ukaangaza vitu vyote mchana kwa sababu kuna jua, usiku ukalala, lakini maji iwe mchana iwe usiku utayahitaji tu, iwe mjini iwe kijijini utahitaji tu. Katika mkoa wetu hawa wamewakilisha tu, lakini viko vijiji vinahitaji nguvu na jitihada ya ziada kuwapelekea maji, hata kwa kudrili. Kuna vijiji ambavyo huwezi ukapeleka maboma, ni maji ya kuchimba tu. Tunaomba hilo uweze kutufikia salamu kwa mwenyekiti. Sasa ndugu waziri, naomba nizungumze haya nikiongea kana kwamba naongea na Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Songwe.
Mheshimiwa mwenyekiti wa chama amekuja amezungumza swala la maji, amezungumza Mheshimiwa Mneki. Nataka niwaambie ndugu zangu, wali mtamu sana kwa maini, lakini ukikaa sana unakuwa kipolo, na kipolo kikikaa sana kinachacha, mwishowe kinaumiza tumbo. Huu mradi umeahidiwa kwa muda mrefu sana. Wananchi wa Vwawa Mlowo wameahidiwa kwa muda mrefu sana, na ndio maana Mheshimiwa Rais amenituma nije hapa. Moja ya maelekezo baada ya ahadi hii iliyotolewa, tulituma wataalamu wetu watueleze chanzo gani kitakachotumika kitaweza kutatua matatizo ya maji. Jambo la kwanza, baada ya usanifu wao walisema tukitumia mto Bupiji kwa maana ya eneo ya Ileje utaweza kusaidia watu wapate huduma ya maji safi na salama. Lakini wataalamu wetu tena wanatueleza kwamba tukitumia mto Momba utaweza kusaidia zaidi. Hapa sasa kunakuwa na lugha gongana, hatuwezi kwenda hivi. Tumezungumza kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na hapa naomba nizungumze. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, moja ya dhamira yake ni kuhakikisha anamtua mwanamama ndoo kichwani. Na wananchi wa Songwe si maskini kwenye swala zima la vyanzo vya maji. Yapo baadhi ya maeneo leo mito hamna, lakini kwenye eneo la Songwe mito ipo mingi sana. Kwa hiyo hamna umaskini wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunayoyatoa leo tarehe 25 nimwelekeze katibu mkuu wa Wizara ya Maji tarehe 29 afike kwa mkuu wa mkoa, aende Bupiji, aende Momba, atueleze mto gani ukitumika tunakwenda kutatua tatizo la maji katika eneo hili. Maandiko ya dini yanasema katika kila kazi kuna faida, maneno matupu huleta hasara. Kwa hiyo hatutaki kuleta maneno, tunataka twende tukafanye kazi ya matokeo ili wanavwawa, wanamomba na wanatunduma, rais anapopita kazi yake iwe kupunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyonipa dhamana ya kuwa waziri wa maji, alinipa maelekezo mahususi. Aliniambia kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wakiwemo wamama wa Mbozi na Wanasongwe wanapata adha juu ya maji. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, unaweza ukawa daktari, jukumu lako ni kutibu wagonjwa. Unaweza ukawa waziri wa maji, jukumu lako ni kuwapatia watu maji.
Lakini Wanambozi na Wanasongwe tutawapa kipaumbele cha kipekee kabisa. Ndugu zangu Wanasongwe, maji hayana mbadala. Maji si kama wali. Kosa wali unaweza ukala ugali, kosa ugali unaweza ukala ndizi. Mtu ambaye hana maji, maana yake anaenda kupata madhara makubwa sana, hususan ya maradhi. Nataka niwaambie ndugu zangu Wanasongwe, sasa hivi tunaelekea katika kilele cha miaka ya Muungano, kwa maana ya shughuli zetu za Muungano tarehe 26 mwezi wa 4. Tunashuhudia mawaziri mbalimbali wamepangwa na Mheshimiwa Rais kuhakikisha sherehe hizi zinafanyika katika mikoa. Mheshimiwa Rais, mimi waziri wa maji ameniambia nije Songwe. Haya sio mapenzi, haya ni mahaba makubwa kwa Wanasongwe. Pigeni makofi mengi sana Rais